Of course mimi nilirekodi mimi kama mimi peke yangu pale MJ Records, nilifanya mimi kama mimi, lakini baadaye meneja, bosi wangu wa kipindi kile ya Abdu Bonge marehemu, yeye ndio alienda akasikiliza studio akaona kwamba anayefaa kukaa pale kwenye ile Usiniache ni Chid Benzi.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Abdu Bonge au marehemu, yeah. Mm. Okay.
Ya.
Ah, nice I say bana, bonge moja la ngoma. Kwa hiyo kipindi Chidi anaingiza hii verse zake wewe ulikuwepo?
Na wakati anafanya mimi sikuwepo.
Mhm.
Lakini na mimi alivyomaliza mimi nilienda nikasikiliza nikaona tukakaa poa.
Feeling yake uliipataje? Unaona kabisa hii ngoma.
Nilipenda kwa sababu Chidi ana midondoko fulani na hata mpaka sasa hivi Chidi yuko vizuri bado.
Mm. Mm. Okay.
Ya, ni mtu ambaye yuko vizuri, anafanya vizuri.
Mm.
Kwa hiyo kwa kipindi kile nilivyosikiliza verse yake, of course ilikuwa ndefu sana, pale alipoishia ilifanya kukatwa tu.
Kweli?
Ya, lakini ilikuwa ni ndefu kweli kweli, yeah. Ilikuwa ndefu. Kwa hiyo cha kwanza pia na yeye anapenda mziki mzuri na verse zake kali pia hutokana na mziki mzuri.
Okay. Mm. Okay.
Yeah.
Sawa sawa bana, nice sana aisee mzee wangu.